Naam, nimekuta hapa ombi. Kuna mtu mmoja amesema anaomba ufafanuzi matayasari kuhusu Sheikh Uwesu tangia kuzaliwa kwake na kadhalika kusoma kwake, yaani kwa ujumla mukhtasari wa historia ya mazazi yake. Ni jambo refu, lakini tutalifanyia mukhtasari hivyo tulivyoomba kwa sababu ya faida ya wengi. Sheikh Uwesu ibn Muhammad ibn Bashir ibn Naaman ibn Mahdi kama ilivyokuwa mashuhuri katika majina yake, Ibn Juma. Huyu bwana asili yao haswa sawa ni hapa Pate. Kuna kisiwa hapo Kenya kinaitwa Pate. Huyu bwana mababu zake walitokea pale. Na kwa historia vizuri wanasema wazazi wake waliondoka naye pale akiwa mdogo kuhamia Somalia, lakini kuzaliwa alizaliwa hapo Pate. Na bila shaka kuna kasida yake moja mwenyewe anasema Allahu Allah Allahu Allah Allahu ja la bakia, yani Mwenyezi Mungu ni mtukufu na ni mwenye kubaki. Kwenye kasida hiyo Ramaza alionyesha ishara za kwamba tunachozungumza ndicho sawa sawa. Kwa sababu ndani ya kasida yake akasema batawika na maulidi kariba kurubalambia. Anasema mimi nilizaliwa Pate. Iko kasida yake moja Allahu Allah Allahu Allah Allahu jala bakia. Ameashiria mazazi yake humo, akasema batawi kana maulidi, Pate ndipo mahala ambapo nilizaliwa. Na mtu anayetaka kujua hiyo Pate iko wapi, akasema kariba kurubalamia, sehemu karibu sana na mji wa Lamu. Maneno yake hayo kwenye kasida yake anasema nimezaliwa Pate. Pate yenyewe iko wapi? Kariba kurubalamia, sehemu karibu sana na jirani na mji wa Lamu. Sasa watu wote wanajua mji wa Lamu uko wapi? Lamu kila mtu anaijua. Kwa hiyo itakuwa tume misdaka ukweli wenyewe kuhusu masuala alikozaliwa Sheikh Uwesu uko kwenye kasida yake hiyo. Halafu akasema barawi kana manshauna. Sasa Barawa ndipo mahala ambapo tulilelewa, tulikulia, makuzi yetu yalikuwa ni wapi? Barawa. Kwa hiyo itakuwa ni sawa kabisa kwamba bwana itakuwa ni mtu ana asili na hii miji yetu ya ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Pate kicho kisiwa mashuhuri. Tumeshafika sisi katika mizunguko zunguko, alhamdulillah, kufika sehemu ambazo wazee wetu wa asili walitokea hapo. Naona? Kwa hiyo makuzi yake anasema alikulia wapi? Alikulia nani? Barawa. Lakini kuzaliwa alizaliwa sawa. Kasida yake hiyo itafuteni, mkiipata kama nitakuwa kuna herufi fulani labda nimezikosea, basi mkikuta hapo mtaona usahihi wake, ili muache kule ambako mimi nitakuwa labda nimepita vibaya. Wanahanu min sharufania, akasema katika kasida yake, na sisi ni masharifu asli. Sheikh Uwesu anasema na sisi ni masharifu asli. Tuna nasabu ya kisharifu. Na watu wanaovijua viunga vya maeneo hayo wanafahamu kwamba ni eneo ambalo masharifu wengi sana, hasa maeneo hayo apate huko Siu na hizo sehemu zingine. Kwa hiyo mwenyewe kwenye kasida hiyo ametuhakikishia kuwa ni wali, ni sharifu.
Hivi ndivyo ilivyokuwa. Na wanaozungumza habari ya mazazi yake katika historia wanasema habari ya kuaminika kuhusu masuala ya kuzaliwa, sawa, Wamehtilafiana. Kuna wengine wanaosema wazazi wake walitoka hapo wakenda mpaka kule Barawa ambako yeye alizaliwa kule, sawa. Kwa hiyo wakasema katika namna ya kuimba kwake kwamba hapa inawezekana kuna makosa ya kimaandishi yalifanyika, lakini alichokuwa anakusudia shekhe ni Batawi kana manshauna, kwamba asili yetu ni Pate, sawa, kariba kurubalamia, halafu Barawi kana maulidi, na Barawa ndipo zaliwa. Kuna watu wanasoma hivyo na kuna wengine wanasoma Batawi kana maulidi, unaona, halafu Barawi kana manshauna, makuzi yetu ni Barawa, kuzaliwa kwetu ni, lakini mradi tunajua kwamba maeneo haya mawili yana mnasaba na Shekhe Uwesu. Pate kwamba nasabu yake inatokea huko, sawa, na Barawa ambapo makuzi yake yanatokea huko, au kinyume chake, lakini yote ni sawa. Habari za kuaminika kuhusu mazazi yake ni wanasema alizaliwa mwaka 1263, mwaka 1263 Hijiria, sawa. Ina maana tunazungumza habari za miaka 100 na kitu iliyopita, sawa, karibia karne mbili, bado kidogo iwe miaka 200 tangia kuzaliwa kwake, lakini bado haijafika miaka 200. Huyu ni mtu wa karne hii na hiyo iliyopita kidogo, sawa. Wanasema uzaliwa wake alizaliwa, wengine wanasema hivyo Barawa, wengine wanasema Pate, sawa. Haya na iwe vyovyote itakavyokuwa, lakini alhamdulillah ni mtu alipata kuweko na alizaliwa mmoja katika sehemu hizo, sawa, mwaka 1263. Kwa hiyo wastani wa miaka 136 iliyopita, wastani wa mwaka mia ngapi? Miaka 136 iliyopita mpaka sasa, inakaribia karne moja na nusu. Huyo ndio Shekhe Uwesu rahimahullahu taala. Haya, nani khalifa wake Shekhe Muhidini Albarawi alipata kuandika kitabu kidogo, naye akazungumza historia ya bwana mkubwa huyu kidogo kwenye kitabu hicho kinaitwa Unsul Anis, sawa, Unsul Anis fi manakibi Shekhe Uwesu, sawa. Pia naye akasema maneno kama hayo. Kwa hiyo mukhtasari wake ikawa ni huo, sawa. Kwa taarifa ambazo tunazo za kimasimulizi ya wazee wetu ambayo yamenakiliwa mtu kwa mtu, ni kwamba huyu bwana tangia mdogo alikuwa na ishara za uwali na dalili zote za ucha Mungu na utu wema. Na moja katika jumla ya mambo aliyopata kuyafanya akiwa mtoto ilikuwa ni kwamba anakwenda machungani kama desturi ya watu wa maisha ya majangwani, wazazi wake wanamtuma aende akachunge wanyama. Sasa siku hiyo ameenda na ngamia, ng'ombe, kondoo, mbuzi, halafu jioni karudi mwenyewe tu. Babake akamuuliza, Uweswe, wako wapi ngamia? Akamwambia wamepotea. Yaani utoto ule sijui kaenda wapi, amerudi hana hata kondoo mmoja, hata mbuzi mdogo, yani wamepotea wote. Sasa babake anaambia unafanyaje? Sasa umerudi mwenyewe tu, hawa wanyama wako wapi? Akaambia mzee wangu wamepotea, wamepotea. Kama kawaida mzazi lazima atafoka. Na kabla ya matukio kama haya, kuna wakati alikuwa akirudi anamwambia baba yake, baba, nimekutana na watu, mmoja ananiambia yeye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwingine ananiambia ni Sheikh Abdul Qadir al-Jailani. Aise, wale watu ni wazuri sana, wameniambia wewe ni kijana wetu, wewe ndio mkononi mwako tutaiweka dini yetu upate kuiendesha. Wameniambia hivyo. Babake akawa anamwambia usiseme hivyo, acha kusema hivyo. Mdogo, kwa hiyo anaona ni matokeo ya kawaida tu.
Kwa hiyo hivi ndivyo ilivyokuwa tangia utotoni mwake. Sasa katika jumla ya mambo yake siku hiyo ndo likatokea hilo lililotokea. Karudi bila ng'ombe, bila mbuzi, bila ngamia. Babake ikabidi awe mkali sana na mamake. Unaona eh? Mpuzi mkubwa unazidi kukua, alafu akili huna, utakuja kutufaa nini sasa namna hii? Angalia vituko vya ajabu namna hii eh? Basi katika ile kugomba gomba, mtoto yule akamwambia baba yake, baba, msinifanye hivi, hao wanyama mimi wamenipotea tu, hata sielewi ilikuwaje, nililala kidogo, nimeamka hawapo kabisa, lakini watarudi, msiwe na wasiwasi, watarudi tu, watarudi tu inshallah wenyewe, na hakuna hata mmoja atapotea. Isipokuwa na nyinyi wazee wangu, mimi ni mwanenu ndio, mna haki ya toa kutoka kwangu, lakini msio wakali sana kwangu, kwa sababu mimi pia na mimi nina kitu changu kwenu ambacho inabidi na nyinyi kidogo muniwekee heshima, japokuwa ni mwanenu. Babake akamuuliza nini? Kaambia mimi ndo niloomba wewe uwe babangu na mama awe mamangu. Yaani mimi ndo niloomba kwa Mwenyezi Mungu, nikamwambia naomba mzee Ahmad awe ndo babangu huyu mzee, na huyu mama naye awe ndio mamangu. Dua yangu Mungu alipoipokea na kukubali ombi langu, ndo mkaa wazazi wangu. Huoni kwamba na nyinyi kidogo mna bahati kuchaguliwa na mimi muwe wazazi wangu? Babake akacheka, sasa huyu mtoto hii sifuri. Si unajua wazazi ukiwa mdogo. Wakamwangalia wakasema hii sifuri, hamna namba hapa, hii ni sifuri. Babake akamuuliza kivipi? Akamwambia unakumbuka siku mlipokwenda kupeleka posa ya mamangu ili rasmi umuoe apate kuwa mkeo? Akaambia ninakumbuka. Akamwambia pale mlipopokelewa watu wote waliokwenda katika nyinyi walipata viti wakakaa, ila wewe tu, na ndio ulikuwa ndo kijana yenyewe uliopelekwa. Sasa wazee waliokupeleka pale wote wakapata viti wakakaa, lakini wewe ukakosa kiti kabisa. Na juhudi ya watu kutafuta viti ndani ukae ikakosekana. Akatokea mtoto mdogo ana kiti cha chuma, akakwambia kaa hapa baba. Yule mzee anakumbuka hiyo historia kwamba kweli walipewa viti alafu havikuenea, yakabaki amesimama. Akaja mtoto katoka ndani huko na kiti cha chuma kizuri, akamwambia baba kaa hapa, na amemuita hivyo, kaa hapa. Yule asante mwanangu, ndo akakaa. Akamwambia yule alikuwa mimi ndo alikuwa yule kijana. Na historia yule mzee anaikumbuka, hakuitilia maanani kwa sababu ni jambo la kawaida tu. Anamwambia basi mimi ilikuwa ndo yule mtoto alokuletea kiti pale. Baada ya Mungu kunikubalia ombi langu kwamba nimependa uwe baba yangu, ndo akanambia ampelekee kiti mzee wako, kakosa kiti pale akakae. Kwa hiyo kuanzia pale Sheikh Ahmadi baba yake ni mwanaye ndio, lakini akaona kuna kitu zaidi ya hivi tunavyoona. Wakawa kidogo watulivu na wasiokuwa na hamaki kubwa kwake, lakini wakazingatia malezi yake sasa ya kidini. Kwa hiyo kuanzia hapo wakamsuhubisha sana na masala ya kusoma sasa, kwamba huyu mtu kuna shani kubwa, inabidi apelekwe madarasa. Hicho kikasababisha wakampeleka madarasa mwanzoni sana, mapema sana. Ndivyo alivyokwenda kusoma Sheikh Uwesu radhiallahu anhu mpaka anaishi nyumbani, anakwenda madrasa asoma, mpaka umri ukapata alhamdulillah miaka ya kuanza kuwa ni kavulana. Sasa katika maeneo ambayo Sheikh Uwesu radhiallahu anhu alipata kuyafika pale Somalia na akayapata historia yake, uko msikiti mmoja pale upo mpaka leo ambao Sheikh Abdul Qadir Jilani alipata kufika Somalia huko nyuma katika miaka hiyo, unaona eh? Halafu huo msikiti Sheikh Abdul Qadir Jilani akaandika maneno sawa kwenye ukuta kule mihirabu, maneno ya kuhamasisha watu kupenda sana kukaa misikitini, kufanya adhkari au hata ikibidi mtu kulala tu kapumzika, lakini msikitini.
Suhubatul masajid, mtu kupenda kusuhubiana sana na misikiti. Sheikh Abdul Qadir aliandika maneno ya kuhamasisha hayo, mioyo yenye mafungamano mazuri na Mwenyezi Mungu, sawa, haina inachopenda isipokuwa maeneo ya Mwenyezi Mungu. Kaandika hivyo. Yule bwana katika habari zake, katika kupita pita, akapata taarifa kwamba hayo maneno yameandikwa na Sheikh Abdul Qadir Al-Jailani qaddasallahu sirra. Kwa hiyo akaupenda huo msikiti sana, unaona, na ikawa mara nyingi sana akipata utulivu, katoka madrasa, katoka wapi, basi hutompata isipokuwa kwenye huo msikiti. Anasikia kwamba walii mkubwa sana wa Mwenyezi Mungu aliwahi kufika hapa miaka hiyo, na yeye ndo aloandika haya maneno, anaitwa Sheikh Abdul Qadir Al-Jailani. Akafanya mapenzi makubwa sana na msikiti huo, na mara nyingi pia akipenda kukaa pale mahala ambapo juu yale maneno yapo, yeye chini yake ndo anakaa. Basi ikawa anapiga tasbihi zake, anafanya adhkari zake na anafanya mambo yake chungu mzima, mpaka siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomkadiria kipawa chake sasa, kwamba alikuwa msikitini. Na unajua misikiti ya zamani na ya jangwani ile ni mawe tu yamepangwa vizuri sana, yakasiribwa vizuri sana, madirisha yake ya kawaida, milango yake ya kawaida. Basi siku moja wakati kakaa hapo akifanya adhkari, likaingia joka kubwa sana, yale majiant, sio chatu, yale majiant ni joka lenye sumu, lakini yale makubwa. Likaingia msikitini, ameliona akawaza, nawezaje kukimbia kutoka kwenye nyumba ya Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kumkimbia kiumbe wa Mwenyezi Mungu? Hapa ndipo mahala salama mimi kuwepo, ikiwa kwa uhai au kwa kifo. Kutoka nyumbani kwa Mwenyezi Mungu nende ninamkimbia kiumbe aloingia nyumbani kwa Mwenyezi Mungu, iwe mzuri iwe mbaya, hilo jambo kwangu halipatikani. Ndo mtihani wa mwanzo wa Sheikh Uwesu. Basi joka lile likamrukia Sheikh Uwesu, na yeye hakufanya chochote kuinuka kukimbia wala, kabaki pale pale mahala alipokuwa kakaa. Lile joka likamzingira Sheikh Uwesu, naona, halafu likamng'ata. Akasikia maumivu makali sana, lakini akasema ikiwa ni mpango wa Mwenyezi Mungu kwamba ndio kifo changu kimekadiriwa hivi, basi nitalibakisha mikononi mwa Mwenyezi Mungu, lakini sitoki. Basi yule mdudu kafanya vituko vyake vyote alivyofanya, mwisho wa siku kajikuta kauvamia mwamba usiotetereka. Kwa hiyo akajifungua akaondoka. Katoka vile vile alivyokuwa kaingia, karuka dirisha, analiona refu nene, likatoka likaondoka. Akashukuru Mungu, Mungu kamnusuru. Sawa. Sasa wakati anajinyoosha, maana lilimfunga sana, wakati anajinyoosha amemaliza maliza tasbihi zake na adhikari zake, anajinyoosha nyosha vile viungo, anaangalia angani, anakuta kuko wazi, yani milango ya mbingu imefunguka yote, anaona ndani kule malaika wanavyohangaika na mambo haya na yale, yeye anaona kutokea pale alipo. Halafu ghafla akasikia kishindo mbele yake, akarudisha sura kuangalia, akamkuta bwana mmoja kapiga majoho mazito makubwa sana. Akamwambia, mbona huji Baghdadi uje uchukue mizigo yako? Na mizigo yako ninatakiwa kukukabidhi. Njoo Baghdadi ili uchukue mizigo yako. Halafu ile visheni ikatoweka. Ikawa huu ndio mwanzo wa safari yake ya kwenda Baghdadi. Amejua kwamba kumbe kuna jambo zito linanihusu. Kwa hiyo ndio akaandaa safari, akapata jahazi, basi akenda zake huko. Hadithi ni ndefu, lakini alipofika kule alimkuta swahibul maqam au swahibu zaman Sayyid Mustafa bin Salman, katika vijukuu vya mwisho mwisho vya Sheikh Abdul Qadir Jilani, Mustafa al-Qadi.
Yule mzee aliishi sana, karibu miaka 100, wanasema baadhi ya watu labda miaka 120 mpaka 25, wengine wanasema mpaka 30. Alikuwa mtu mzima sana. Sasa yuko nyumbani kwake, Sheikh Uwesu amefika msikitini pale Baghdadi. Yule bwana mkubwa akapata ishara kule nyumbani, akawaambia makhalifa zake wawili, nendeni msikitini, mtamkuta mtu Mwafrika, sawa, kipande ya baba hiyo limeenda juu, livulana nene zuri, linaitwa Uwesu, nendeni kamchukueni mumlete, huyo ni mgeni wetu. Wale vijana wakatoka kweli, wakafika pale kwenye kuba ya shekhe, wakamkuta kijana kakaa pale analia na anafanya adhikari zake hizi na zile, wakajua ndo huyu. Kwa hiyo kafanya we visomo vyake, maana sasa kafika kwa Shekhe Abdul Qadir Jilani, amejitambulisha kwamba mimi ni mgeni na mwenyeji wangu ni wewe, maana mimi nimekuja kwako sina hata mtu ninomjua hapa. Basi alivyomaliza pale amefanya dua, kabla hajajua aelekee wapi na afanye nini, ndo akakabiliwa na wale watu. E bwana, wewe ndo Shekhe Uwesu? Akaambia si shekhe, mimi naitwa Uwesu bin Muhammad. Ambia ndo wewe, tumeelekezwa na sahibu zamani, bwana wa zama katika tarika Kadiria hapa mjini, ametuambia tuje tukuchukue. Kwa hiyo ndo akawachukua, wakamchukua wakampeleka kwa Shekhe Mustafa Al-Khadi. Alipofika akamwambia, nina habari ya ujio wako, kwa ndo nimewatuma vijana waje wakuchukue. Ina maana tayari isharati zinafunguka. Basi ndivyo ilivyokuwa. Sasa akakaa naye pale, akamtambulisha hali halisi, akamwambia jiandae kukaa khalwa, ukae faragha kwanza kwa ajili ya Mungu na Mtume miaka utakayokaa, halafu baadaye nikikutoa huko ndo tena niangalie vitu vyako vya kukukabidhi ili ukaishike tarika. Sasa wewe ndo mwakilishi wetu dunia nzima kwa tarika Kadiria hivi sasa. Basi kweli baada ya siku mbili tatu akamuingiza khalwa, sawa. Sheikh Uwesu akawa anachapa adhkari usiku kucha mchana kutwa na kusali huko, hakuna maongezi na watu wala nini. Kuna kidirisha kidogo Saidi Mustafa Al-Khadi alikuwa anamdondoshea nani, sio tende, mbegu, tende zimeliwa zile mbegu zake.